If you're a man of God, you want the power of God, come.
Kama ni mtumishi wa Mungu unahitaji nguvu ya Mungu, njoo.
If you're a pastor, kneel. Quick. Pastor. If you're not a pastor, don't come.
Mchungaji, kama sio mchungaji usije.
God, I'm going to tell you something.
Watumishi wa Mungu nitawaambia kitu.
What I have requires dedication
Kile nacho kinahitaji kujitoa.
and faithfulness.
Na
I'll open doors for you for US. Next year you will go.
nitakufungulia milango Marekani. Mwakani utaenda.
And everyone that wants to travel abroad, I open the door in the name of Jesus.
Na kila mmoja unayetaka kusafiri nje na kufungulia milango kwa jina la Yesu.
They will never deny you visa again.
Hawatakukatalia visa yako tena.
Men and women of God, listen to me.
Wanaume na wanawake wa Mungu nisikilize.
To serve God requires dedication.
Kumtumikia Mungu kunahitaji kujitoa.
God does not give gifts to people who will be prideful.
Mungu hawapi karama watu ambao wenye kiburi.
God will not give you power if you become stingy.
Mungu hakupi nguvu kama utakuwa mchoyo.
If you're not, how can people with dreadlocks have more power than you?
Swali. Watu wenye dreadlocks wanawezaje kuwa na nguvu zaidi yako?
How can somebody have tattoos, cast more demons than you?
Mtu anawezaje kutoa mapepo zaidi yako?
It is because you have been lied to.
Ni kwa sababu umekuwa umedanganywa.
Umedanganywa. You are fallen for religion and not the love of God.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono zenu to Jesus.
Raise up your hands.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I repent
ninatubu
for witchcraft,
kwa uchawi,
for sleeping around
kwa kutembea na watu tofauti tofauti
and destroying my destiny.
na kuharibu hatima yangu.
Father, have mercy on me.
Baba, naomba rehema yako.
Give me another chance that I may serve you in truth.
Nipe nafasi ingine ambayo ninaweza nikakutumikia tena katika kweli.
Father, help me.
Baba, nisaidie.
I don't want to perish.
Sitaki kupotea.
I want to make it to heaven.
Nataka niende mbinguni.
Father, have mercy on me.
Baba, nihurumie.
Father, have mercy on me.
Baba, nirehemu.
Use me again.
Nitumie tena.
Restore me again.
Nirejeshe tena.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Lift your voice and ask God to be merciful to you.
Paza sauti yako na uombe rehema kwa Mungu.
Lift your voice and pray.
Paza sauti yako na uombe.
Kama unataka kupiga magoti, unaweza kupiga magoti, mwambie Mungu akuhurumie.
If you want to kneel down, please ask the Lord to have mercy on you.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Begin to pray wherever you are.
Endelea kuomba popote ulipo.
Say, Lord, forgive my sins. I have sinned against you. Say, Lord, forgive my sins. You alone, God, can forgive my sins. Begin to cry before the Lord.
Mwambie Bwana akusamehe dhambi zako.
Don't cry before a man. Cry before the Lord.
Mlilie Bwana, mlilie Mungu.
You alone, Lord, can forgive my sins.
Wewe peke yako Mungu unaweza ukasamehe dhambi zangu.
You alone, Lord, can forgive my sins.
Wewe peke yako Mungu unaweza ukasamehe dhambi
Yes, Jesus.
I confess all my sins before you, Lord.
zangu. Ninatubu dhambi zangu zote.
Cry before the Lord.
Lia mbele za Mungu
Thank you, Lord Jesus. Forgive my sins, Lord.
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Lift your hands where you are.
Inua mikono yako popote ulipo.
Lift your hands where you are. Lift your hands.
Inua mikono yako.
I'm going to pray for a fresh unction to fall on you.
Ninaenda kuomba kwa mwanzo mpya.
To fall on you.
Ishuke juu yako
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Close your eyes, look to him.
Funga macho yako na umtazame yeye.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
Lord Jesus.
fresh anointing.
Mafuta mapya, mafuta mapya, upako mpya, upako mpya, upako mpya, upako mpya, upako mpya,
Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing. Fresh anointing to your servants. Fresh anointing to your servants.
upako mpya kwa watumishi wako, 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 upako mpya kwa watumishi wako,
Fresh anointing to your servants. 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 Fresh grace.
neema mpya, neema mpya, urejesho,
Fresh grace. Restoration. Fresh grace. Fresh grace.
neema mpya, urejesho,
Restoration. Fresh grace.
neema mpya, urejesho, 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 neema mpya
Restoration. Restoration. Fresh grace and restoration.
na urejesho, neema mpya na urejesho, neema mpya na urejesho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fresh grace. Restoration. Fresh grace. Restoration. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pray for them. Pray for them.
Waombeni, waombeni.
In the name of Jesus.
Fresh grace.
In the name of
Restoration.
Lord, release fresh grace.
Jesus.
Release fresh grace.
Achilia,
Restoration.
Restore, restore, restore.
rejesha, rejesha, neema mpya, urejesho, neema mpya, urejesho, neema mpya, urejesho kwa jina la Yesu.
Fresh grace, restoration. Fresh grace, restoration. Fresh grace, restoration. In the name of Jesus. Fresh grace, restoration.
Neema mpya, urejesho, neema mpya, urejesho, neema mpya, urejesho kwa jina la Yesu, kwa kila mchungaji, kwa kila muumini, neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya, urejesho kwa jina kuu la Yesu,
Fresh grace, restoration. Fresh grace, restoration. In the name of Jesus. Upon every pastor, upon every minister. Fresh grace, grace, fresh grace, fresh grace, fresh grace, restoration. In the mighty name of Jesus. Fresh grace upon every pastor, fresh grace upon every minister, fresh grace upon every servant.
kwa kila mchungaji, neema mpya, kwa kila neema mpya, kwa kila mtumishi, kwa jina la Yesu, neema mpya, urejesho kwa jina kuu la Yesu, neema mpya na urejesho kwa jina la Yesu, neema mpya na urejesho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Fresh grace, restoration. In the mighty name of Jesus. Fresh grace and restoration. In the name of Jesus. Fresh grace and restoration. In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Listen to me.
Nisikilize,
That is why you have to pray for men and women of God.
ndio maana unatakiwa kuombea wanawake wengi wa Mungu.
There is so much work to do,
Kuna kazi kubwa ya kufanya,
but there are not enough men and women of God.
lakini hawapo wanawake wa kutosha na wanaume wa kutosha wa Mungu.
Some are suffering from condemnation,
Wengine wanateseka na manyanyaso,
but God wants them to be free so that they can help you.
lakini Mungu anataka wawe huru ili akusaidie.
Lift your hands, man of God.
Inua mikono yako, mtumishi wa Mungu.
Father, in the name of Jesus, give me oil.
Baba, katika jina la Yesu,
Do we have oil?
nipe mafuta.
Do we have oil? Prophet Malisa, do we have mafuta by any chance?
Yes, it's coming. Oil is coming.
Let's get oil, please. Say, Jesus is good.
Sema Yesu ni mzuri.
Say, Jesus is good.
Yesu ni mzuri.
Hallelujah. Prophet Malisa, come. Come on stage, please.
Nabii Malisa njoo.
Now, men of God, you can go back and sit. Clap for them. Wapigie makofi.
Mtumishi wa Mungu, mnaweza mkarudi kuketi.
It takes great courage to admit you're wrong.
Inahitaji ujasiri mkubwa kukubali kosa lako,
And because of the admission of being wrong, that is why Jesus will use them.
na kwa sababu wamekiri, Yesu atawatumia.
I got it. It's okay. Father, restore your servant
Amen.
Baba, rejesha mtumishi wako
unto his calling.
Amen.
kwenye wito wake.
Let that spirit leave him.
Hiyo roho imwachie.
That thing that has caused him lust and destruction.
Hiyo kitu iliyomletea matamanio na toka nje, toka nje.
Come out. Come out. I restore the work of the ministry God has given you.
Ninarejesha kazi ya huduma ambayo Mungu amekupatia.
Amen.
This oil, as it touches your hands, you will do greater and you will do
Haya mafuta yanavyogusa mikono yako,
Amen.
better.
utafanya makuu zaidi
Amen.
In the name of Jesus,
Amen.
kwa jina la Yesu.
receive to stand with your Father.
Amen.
Pokea kusimama na baba yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Man of God, Neil, let me bless you. There are pastors that are sitting in front. This is your chance. I'm not going to do this again.
Kuna wachungaji ambao wamekaa mbele, hii ni nafasi yako, sitafanya tena.
Come quickly. Where's Prophet Melissa? Prophet Melissa is here. Just stand there, man of God. Thank you.
Simama pale, mtumishi wa Mungu.
If you're a man of God, you want the power of God, come.
Kama ni mtumishi wa Mungu unahitaji nguvu ya Mungu, njoo.
If you're a pastor, kneel. Quick. Pastor. If you're not a pastor, don't come.
Mchungaji, kama sio mchungaji usije.
I'm about to bring you and call an altar.
Are you here?
Mko hapa?
Prophet Jimmy. Father, I bless my brother and my friend.
Baba, ninambariki kaka yangu na rafiki yangu.
He has humbled himself with what you have given him.
Amejinyenyekeza kwa kile ulichompatia
Give him that he may help souls.
ili asaidie nafsi.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Servants of God, I'm going to tell you something.
Watumishi wa Mungu, nitawaambia kitu.
What I have requires dedication
Kile nacho kinahitaji kujitoa
and faithfulness.
na uaminifu.
Shosho, come. Shosho, come. You are my Shosho. Come, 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 come. Please. Get a chair for Shosho to sit here, please. Get a chair for my grandmother to sit here.
Bibi akae hapa.
I'll open doors for you for US. Next year you will go.
Nitakufungulia milango Marekani.
Amen.
Mwakani utaenda.
And everyone that wants to travel abroad, I open the door in the name of Jesus.
Na kila mmoja unataka kusafiri nje na kufungulia milango kwa jina la Yesu.
They will never deny you visa again.
Amen.
Hawatakukatalia visa yako tena.
Men and women of God, listen to me.
Wanaume na wanawake wa Mungu, nisikilize.
To serve God requires dedication.
Kumtumikia Mungu kunahitaji kujitoa.
God does not give gifts to people who will be prideful.
Mungu hawapi karama watu ambao wenye kiburi.
God will not give you power if you become stingy.
Mungu hakupi nguvu kama utakuwa mchoyo.
If you're not, even if I pour a whole bucket of anointing oil,
Jitabisha kwa ajili ya ufalme. Hata kama nikikumwagia ndoo nzima ya mafuta,
if I dip you in the blood of Jesus, nothing is going to happen because you will not have the capacity to carry it.
nikikuzamisha ndani ya damu ya Yesu, hakuna kitakachotokea, kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kuibeba.
You ask yourself this question.
Unajiuliza hili swali,
How can people with dreadlocks have more power than you?
watu wenye dreadlocks wanawezaje kuwa na nguvu zaidi yako?
How can somebody have tattoos, cast more demons than you?
Mtu anawezaje kutoa mapepo zaidi yako?
It is because you have been lied to.
Ni kwa sababu umekuwa umedanganywa.
Umedanganywa. You are fallen for religion and not the love of God.
Unafata dini badala ya upendo wa Mungu.
To serve God requires to not only love Him,
Kumtumikia Mungu hakuhitaji tu kumpenda.
it means to also love your fellow brother and sister.
Inahitaji kumpenda kaka yako na dada yako.
You will never find somebody with the power of God attacking another man of God.
Hautamkuta mtu mwenye nguvu ya Mungu akimshambulia mtu wa Mungu mwingine.
It is only people who have no power that fight against men of God.
Ni watu ambao hawana nguvu wanapigana na watumishi wa Mungu.
So if you want power, you have to pray for men of God, not fight them.
Kama unahitaji nguvu, unatakiwa kumwombea mtumishi wa Mungu, sio kupigana naye.
Because a kingdom divided amongst itself will never stand.
Kwa sababu ufalme ukijigawanya hautasimama.
God wants you to stand. My uncle, stand, stand.
Mungu anataka usimame.
Don't kneel. Come, come, come.
Simama.
Stand on this side. You stand on this side. You are an elder. Stand on this side. Do you know him, Prophet Melissa?
Simama huko, wewe ni mzee.
You know him? Who is he?
Unamjua Nabii Malisa?
In your church?
Yes, the pastor.
Okay. Yeah, God told me to remove him and stand here.
Mungu ameniambia nimtoe na asimame hapa.
God will help him. Are you ready to receive power?
Uko tayari kupokea nguvu?
Lift your hands to Jesus.
Inua mikono yako kwa Yesu.
Say, Lord Jesus, I desire the power to set the captive free.
Sema, Bwana Yesu, ninatamani nguvu kwa kuwaleta wafungwa huru.
Give me the power to liberate your people.
Nipe nguvu kuweza kutumikia watu wako, kuachia watu wako.
To liberate your people. May it come like fire.
Ije kama nguvu, ije kama moto, ije kama moto.
Let it come like fire. Let it come like fire. When demons see me, let them see Jesus.
Mapepo akiniona wakamwone Yesu, nikiwagusa
When I touch them, may they touch the power of God.
wakaguse nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, moto wa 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 Mungu, unifuate
The power of God. The fire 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 of God. Fall on me, that people may be free.
ili watu wawe huru.
The fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
You will never be the same.
Hautakuwa kama hivyo.
You are endorsed by heaven. You are endorsed by heaven.
Umefunguliwa na umeidhinishwa na Mungu na mbingu.
You are endorsed by heaven.
Umeidhinishwa na mbingu.
You are endorsed by heaven.
Umeidhinishwa na mbingu.
You are endorsed by heaven.
Umeidhinishwa na mbingu.
By this oil, heaven has approved you.
Kwa mafuta haya mbingu zimekuthibitisha.
By this oil, heaven has approved you.
Kwa mafuta haya mbingu zimekuthibitisha.
By this oil, heaven has approved you.
Kwa mafuta haya mbingu zimekuthibitisha.
By this oil, heaven has approved you.
Kwa mafuta haya mbingu zimekuthibitisha.
By this oil, by this oil, by this oil, miracles will follow you.
Kwa mafuta haya, kwa mafuta haya, kwa mafuta haya miujiza itakufuata,
Signs will follow you. Power will follow you.
nguvu zitakufuata, Nguvu.
Power, power. Unquestionable power. Power. Power.
Nguvu. Nguvu.
Power.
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 Nguvu.
Power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Power.
Nguvu. Nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Power. Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
To set captives free. Families free. Children free. Power.
Nguvu.
To set millions free.
Kuweka mamilioni huru.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.